Vinatofautiana kati ya mtu na mtu, lakini kila mtu kwa wakati wake ana kitu fulani ambacho kiko karibu zaidi na moyo wake, lakini unajisikia maumivu moyoni kwa sababu kile kitu unachokipenda kimeguswa. Unaweza ukawa unapenda vazi fulani hivi, katika mavazi yako kuna vazi unalipenda sana, na hata itokee umekaa bahati mbaya limeshikwa na msumali limechanika, unajisikia vibaya moyoni, unaumia sana kwa sababu vazi limeguswa. Hali kadhalika pia kuna watu kwenye maisha ambao tunawapenda sana na tunawathamini sana, na hata ikitokea wametutembelea tunajitahidi kufanya tunachoweza tuwapatie kitu fulani cha thamani. Tunamweka karibu sana na mioyo yetu, anatamani sana. Na ndio sababu katika kitabu cha Kutoka 25 ukienda kusoma, anasema Musa, waambie hao watu watoe, lakini usiwalazimishe. Waambie wanifanye kama rafiki yao. Yani mtu atoe kama anavyofanya kwa rafiki yake. Ndipo najaribu kuona mama fulani ambaye ana mtoto tu mmoja katika maisha yake, jinsi ambavyo anamthamini mtoto, jinsi ambavyo yuko tayari kufanya kila kitu mtoto apate furaha. Najaribu kuona tu kwa haraka. Na Mungu anatamani kwamba kati ya wale marafiki, kati ya wale ambao tunawapenda sana, yeye awe mmoja wa hao. Na ndio sababu anasema waambie watu, anayejisikia kupenda usimlazimishe. Akae mtu huyu atafakari kile Mungu amemfanyia mwaka mzima, aangalie jinsi ambavyo wengine wamekosa lakini yeye amepata. Angalau akae atafakari jinsi ambavyo wengine wamehangaika hata kwa chakula ambacho yeye hajawahi kulala njaa. Hata akae atafakari jinsi ambavyo wengine wanahangaika, wanalia maisha magumu, lakini yeye Mungu amembariki. Hapo anasema